They delivered beyond their expectations in terms of development when he served as the area member of parliament. After the announcement today of his death by President Uhuru Kenyatta, majority turned out to eulogize a statesman. Our reporter Clement Masombo caught up with some of them and filed this report.
Just moments after President Uhuru Kenyatta announced that the former president Mwai Kibaki was dead, residents of Othaya constituency, where he served as a member of parliament from 1974 to 2013, when he left the office, pouring tributes flowed as they remembered their former MP, who they say they have never found a perfect replacement.
Nimepokea taarifa za kifo ya Mwai Kibaki na imenihuzunisha sana juu mzee alikuwa mchapakazi na hizi barabara zenye ziko huku yeye ndo alijenga, na economy mahali ilikuwa imefika kabla ya hii enzi ya uhuru ingie, yeye ndo alikuwa ametufikisha hapo. Tumehuzunika sana.
Huyo mzee tunamjua na barabara. Tulianza kwetu ni huko Kalema, na saa hii tukitaka kuenda tunaenda kwa lami.
Many of the residents here will remember Mwai Kibaki for his development project during his term as the area MP.
Ningekumbuka Mzee Kibaki wakati wa kampeni hakujihusisha na mambo ya kampeni. Yeye alikaa akasema, "Endeni kwa kiwanja, nyinyi wananchi mniletee kwa kiongozi yule mnamtaka."
Rais Mwai Kibaki alitupatia masomo ya bure na hapo akafanya watoto wengi wa maskini waweze kwenda darasani.
Among the key development projects initiated and completed by Kibaki included construction of roads, free primary education, improvement of schools, provision of water to households, among many others.
Maendeleo tuko nayo, barabara ametujengea, stima, kazi tumepata, ametusaidia sana. Kwa hivyo mimi naomboleza kama ni babu yangu, na hiyo ripoti imetupata kwa mshangao sana.
The Nyeri governor Mutahi Kahiga has eulogized the former president as a true patriot and a leader who will be dearly missed by